Bwana Alfred Mutua entering the Baraza Hotel inside the hall. Yes, Mheshimiwa.
Stephen Kasolo, the king of Kambani gospel. Sorry, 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 sorry.
Yes.
Oh, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Cheki. Tujipange huku, tujipange huku.
Kama si mtu wa kamera, kama si mtu wa
We, 254. Tujipange huko. Ama tujipange pande hii. Anakuja hivi. Hapa anaongea na watu kidogo alafu anakuja huku. Tujipange huku.
Huyu anauliza kama tunaweza mpiga interview. Hii inaweza enda.
My name is Irene Mwami, guys, and today we are here at Bomas of Kenya, courtesy of Alfred Mutua, guys, and he has a very amazing work that he's doing, and anataka tu kwa muda kidogo tu tuweze kuongea na Alfred Mutua ndio aweze kutuelezea. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Aha. Ningependa utuelezee lengo la event ya leo.
Unajua wahenga walisema ya kwamba divided you fall, united you stand. Na sisi tumeamua ya kwamba lazima sisi, kwa sababu sisi ni watu wajanja. We are not as stupid as we look, eh? We are not as stupid as we look. We are also very smart. And we realize that for our people to gain wealth, for our people to live good lives, for our people to have money in the pocket, for our women who are beautiful women to amass money and to be very comfortable, for our young men who are great leaders to move on, we need to galvanize our forces together, pull together, and then we'll be able to defeat anything that comes on our way. So hiyo ndio mpango wetu, ni kuinua vijana, kumaanisha kwamba nataka vijana wote wawe na pesa kwa mfuko, wawe na maisha. Kwa hivyo mkutano wa leo ni kusema ya kwamba sisi ni wajanja, tunaenda wapi, tunatoka wapi, kazi itatoka wapi, pesa ya biashara itatoka wapi, si ndio? Pesa ya shule itatoka wapi, maisha yangu yatakuwa namna gani, gari nitatoa wapi? Kwa hivyo ni maisha ya kujipanga. Kwa hivyo mkutano huu ni wa kujipanga na kusema tupeane heshima, tuwe na heshima, alafu tujipange. Kuna wale wanasema oh, huu mkutano umeitwa na Mutua, oh, umeitwa na Mwalyo, umeitwa. Nauliza, mbona hujaita wako? Yaani umekaa tu ndee, una complain ya kwamba tumeita mkutano. Si utuite wako tukuje, si ndio? Wewe umekaa tu ndee, unataka tukae tu ndee na wewe na watu wetu waishie tu hapo, wa viongozi wamekaa tu ndee. Hapana, ita mkutano tukuje. Mimi nimeita mkutano, kuja. Kama ukuji, we kaa, utakuta wale ambao unasema unaongoza wameshaenda, si ndio? Watu watangojea na njaa, watu watangojea na kazi, watu watangojea na safari, watu watafuata mahali wanajua kuna kitu ya kuwainua. Kwa hivyo watu wanasema oh, mkutano umeitwa. Huu mkutano sio wa kisiasa, ni mkutano wa kujipanga. Unajua watu wa siasa Kenya mimi nafikiri tunataka tutafute mashine ya x-ray. Wanasiasa wote wanaingizwa ndani, inaangalia kichwa yao. So nafikiri kuna kamdudu. Watu wa siasa wanafikiri siasa ni kila kitu. Wakiingia hapo wanaanza siasa from the day of the last election mpaka next election. Tufanye kama ng'ambo. Ukipigiwa kura, wewe fanya kazi, wacha siasa kando. Hii mkutano ni wa kuunganisha watu, ni kazi, si siasa. Lakini wengine wanaangalia kisiasa kwa sababu wanaogopa, na watu wanaogopa kwa sababu wanajua muda huu umeenda, wanajua kwamba nyumbani hawajafanya kitu, pengine constituency hajafanyia watu kazi, pengine sijui nani yeye anajua anaisha, si ndio? Na kuna wengine wameniambia, viongozi wengine wameniambia wangependa sana kuwa na mimi hapa, lakini wanaogopa, wanaogopa sana, wamejawa na maji tumbo, eti wakionekana na Mutua mahali wametoka wataisha. Naambiwa chini kuogopa na wapatie heshima, naelewa, lakini inamaanisha ya kwamba watu wamechanuka.
Mheshimiwa, swali tu moja tu la mwisho tafadhali, kwa heshima, kwa heshima tu tafadhali.
Ya last, because naona
So tunashukuru umeleta hii meeting kwa hii mkutano kwa wakati unaofaa, kwa sababu kwa wakati huu tunavyoongea vijana wanapitia lot of challenge mingi ambayo wanapitia especially ni mambo ya kutekwa nyara. Kama kiongozi, kama mambo kama vijana wanashikwa wanatekwa nyara, Mheshimiwa, kama wewe sijui unaongoza the whole country, sijui una message gani kwa vijana especially na kwa serikali ambayo wewe unaongoza pia?
mambo ya Yes. Unajua hii mambo unaongelea iko kotini.
Yes sir.
Kuna mtu amefile kesi kotini, kuna investigation inaendelea.
Yes. Yes.
Mimi nilikuwa msemaji wa serikali.
Yeah.
Mimi nimesoma katiba, nimesoma nini, siwezi ongelea mambo ambayo iko tayari kotini.
Yes. Yes. Okay.
Nitakuwa sasa naenda ile inaitwa sub judice.
Yes.
Asante.
Thank you.
Sawa, thank you. Tutafanya ingine later.
Thank you. Okay.
Nipige pia mimi hapa. Ni type C.
Una connect area? Inafaa kuwaka ama sijui itumie hii lapel.
Vile ni
Mwanarende.
Tunafaa tupange hapa, si ndio?